Karibu sana mkuu.
Asante.
Mambo yanaendaje?
Ah, baridi bwana, nangojea jua. Joto.
Ila simebaki mwezi mmoja tu au wiki 3 sijui.
Bwana, sisi wa Afrika hata siku moja inatumaliza. Ah ah.
Pole sana.
Ai bwana, nimepoa.
Karibu sana kwenye EBM mwenyewe hapo kwenye makao makuu.
Nimefurahia.
Tunaongelea tokea Missouri.
Kweli, nyumbani. Huku ndo nyumbani bwana.
Sasa kwa watu ambao kufahamu wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Norbert Anjere. Mimi ni Mkenya na miaka kadhaa. Nakaa niko na miaka 42 mwaka huu.
Yeah.
Na nimekula chumvi kiasi.
Bado sana unabakiza 40 mingine ukaribia Joe Biden huko.
I know. Pole pole.
Yeah.
Yeah.
Na kwa hapa Marekani umekaa kwa muda gani?
Kama around 15 years nilikuja hapa 2009.
Kwa watu tulikuwa hapa tumekuja around the same.
Yeah, mimi nilifika hapa, mimi nilifika hapa.
2008, 2008, 2009.
Yeah, nilifika hapa Easter weekend, April 10th, 2009. Bado nakumbuka ile baridi nilipata kwanza nilishuka hapa Kansas City. Yeah. Ilikuwa inaitwa nini, KCI ama MCI?
MCI.
Yeah. Nilishuka hapo, nilikuwa nimevaa t-shirt hivi.
Okay. Oh.
Nilitoka Nairobi. Ile unapima mizigo. Sasa ile uje travel unang'ang'ana hiyo harakati ya umetoa jacket wanakwambia pima mizigo ni mzito, unatoa badala ya kutoa sweta unaweka kando, nikarudisha ndani ya checked luggage.
Jaketi kapotea. Ah. Oh oh.
Mimi nikaingia kwenye ndege. Wacha nifike Amerikani bwana. Sina jali, niko hivi tu. Ambaye anakuja kunichukua anaishi Colombia. 2 hours away.
Yeah.
Mimi nimefika, yeye hajafika, ndiye anatoka.
Oh oh.
Sasa hiyo baridi niko tu hivi tu. Alipata kama niko karibu kuanguka.
Ilikuwa ni mara yako ya ngapi kusafiri nje ya nchi ya Kenya?
Mara ya pili. Nilianzia Uingereza though.
Okay.
Niliishi Uingereza miaka 2.
Okay.
2006 nilienda 2006 nikarudi Kenya 2008.
Ulikuwa na wale wakiongea Waingereza wale na vile Kiingereza cha ajabu ajabu.
Ah, nilifika hata nilipokuja Amerika nilikuwa na hicho kizungu.
Ulikuwa sasa vile vile boro wora.
Nilikuwa hapo.
Oh.
Nafika wazungu wanasema "I love your accent."
Unaongea nini? Wenyewe wanavipenda sasa walikuwa wapuuzi hao.
Accent gani bwana? Sasa hii imeenda. Nimekaa hapa na wahuni bwana. Elizabeth alichukua, alirudi na accent yake bwana.
Oh, pole.
Asante baba.
Sasa nataka kuuliza baadhi ya maswali. Swali la kwanza ni kwamba wewe una miaka 14 kwenda 15 Marekani.
Yes.
Amekuja Mkenya mpya hapa leo au Mtanzania. Utawaambia afanye mambo gani aweze kufanikiwa? Au mambo gani asiyafanye asije kaishia jela au akaishia kuwa homeless hapa?
Kitu cha kwanza Waafrika tuna wale ambao hawajasafiri, ambao tunasafiri mara ya kwanza, we have what we call a perception, sijui kwa Kiswahili, but tuna imagine, tuna ile picha, lakini hiyo picha tunaitoa kwenye television.
Yeah. Yeah. Unatoka kwenye Hollywood movies.
Tunajua kwanza Amerika, hela ziko kwenye miti nje, hamna vumbi, hamna matope, kila kitu ni safi, sivyo?
Yeah. Yeah.
Tunaaminia kwa America is what heaven is supposed to look like.
Yeah.
But wakati wanakuja hapa, wanakuja na ile moto. Mtu anafika ameland America but already he is 5 years ahead of his time.
Yeah.
So na kitu cha kwanza mi hupenda kueleza watu ni slow down, kuwa mpole, because ukikuja na hiyo moto ambao watu wanafika hapa nayo, wanagundua mambo ni tofauti.
Ndio.
Mambo ni tofauti. Kuna vitu mingi ambavyo unapotoka Afrika haujui. Kitu cha kwanza, umetoka Afrika, ulikuwa unaishi kwa wazazi wako,
Yeah.
ama kama ulikuwa unaishi kwako, ulikuwa unalipa nini? Bills.
Yeah.
Bills unalipa mara moja kwa mwezi, na unajua ikifika tu tarehe 30, tarehe 1, stima, maji, chakula, kila kitu, mshahara umepewa, unapiga hesabu yako, ile inabaki mfukoni, unajua ni ya nini, itanisukuma hizo siku zingine za mwezi ujao, sivyo?
Yeah. Unamaliza. Bia. Na nauli.
Ukifika hapa hiyo mambo hakuna, hamna kitu kama hicho. Hapa bills unalipa kila siku. Leo unalipa gari, kesho unalipa simu, kesho kutwa unalipa stima, kesho hiyo ingine unalipa sijui insurance, unahitaji mafuta ya gari, insurance ya gari ndio hiyo inakuja.
Kesho kutwa hii hapa.
Sasa hilo unamaliza ya mambo yote na ukumbuke umefika Amerika, unakumbuka ulikuwa unaona Wakenya tunapenda, Waafrika tunapenda kuvaa designer. Umefika hapa mshahara wako wa kwanza unataka kununua Louis Vuitton, unataka kununua Gucci.
Yeah.
Sasa unaenda kununua Gucci, umesahau bills.
Hapo sasa.
Sasa wakati umenunua vile vitu, bili inakuandama.
Alafu unavivaa wapi wakati unabidi muda mwingi ukapige kazi?
Sasa picha utume nyumbani.
Ah!
Umefika bana. Eh?
Eh.
Umefika. Umefika bana, gari umefika, kitu cha kwanza umepata gari.
Eh.
Umesahau gari inatumia mafuta.
Yeah.
Univyo, gari hiyo haitumii mafuta, inataka insurance. Ina mambo mengi, mahali unaenda unafaa kupark. So all these things, nyumbani speed limit imeanza wakati huu, sio? Africa speed limit imeanza kama miaka 5 hivi.
Yeah, sio serious.
Sio kama zamani hatukuwa na speed limit. Ulikuwa unaingia kwenye gari umeenda.
Yeah.
Nobody is gonna bother you on the road. But hapa you have to be careful because ukipata ticket unafikiri ni Afrika, hiyo pia ni it adds to your detriment, mambo ya fedha nini.
Yeah.
So hizo zote. So mimi huambia watu kuwa pole,
Yeah.
look at, it's very important who you associate with.
Very, very good point. Yeah.
Ule mtu ambaye atakushika mkono ni mtu wa muhimu. So omba Mungu akupe kitu inaitwa discernment spirit. You get to know, nikiketi na mtu kama huyu, how is this person rubbing me? Ni kama vile kiatu, ukivaa kiatu, ukijipima kiatu unasikia inanifinya mguu kidogo, unakitoa.
Yeah.
So it's the same thing when it comes to association. Unakaa na watu fulani, unaona tabia yake ni kama hainieleweki vile, hainipeleki vile ninavyotaka.
Usiwe na rafiki Mwafrika kwa sababu ni Mwafrika.
Yes. Tafuta wale Afrika ambao watakufaa, watakusaidia kusonga mbele na uangalie vile wanavyoishi because kitu cha kwanza, kitu moja ilinifunza ni kwamba niliogopa sana kuishi na watu ama kujihusisha na watu wenye wana mambo mengi. Wana mambo mengi, lakini ukiwafuata kwao nyumbani unaangalia ile mambo wanasema, maneno wanasema versus maisha ambayo wanaishi ni tofauti.
Tofauti.
Ukifuata mtu nyumbani hafanani na vile anavyovaa.
Yeah.
So vitu kama vile, you use discernment spirit to look at such things. Unaangalia unasema, "Okay, maybe hapa I need to slow down kidogo." Then unaendelea na maisha.
Ndio.
You always meet people along the way. Hata wewe tumekutana leo, we had never known you have things that I can benefit from and you may benefit from me.
Ndio. Exactly, yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Hakuna haraka, imechukua 15 years kukukuta na labda umeishi hapa 15 years kama mimi.
Ndio hivyo. Yeah.
Yeah, so ndo hivyo hivyo mambo ilivyo. So number one, slow down, kuwa mpole, learn from people, utilize contacts. If you can find a mentor, the better. Na wakati unaelezwa kitu usijifanye unajua kushinda ule umempata hapa.
Kisa matokeo kwenye TV,
Sisi wa Afrika tunajua mengi, mimi nilifika Amerika, nilikuwa najua Amerika kuna New York, kuna California, sikuwa najua kuna St. Louis ama Kansas City ama Columbia.
Yeah.
But wakati nilifika hivi ninaanza kuambia watu mimi ndo najua mahali fulani iko fulani. Kuna watu wametoka Afrika wamekuja kuishi na mimi, wananiambia vitu ambavyo viko kwa my own city na mimi sijui. Ati wapi huko? Hii ulijulia wapi? Sasa anaona anajua mingi kukushinda. Lakini ukiona lakini you can always tell mtu anakuja ile mwelekeo anaenda nayo, anaenda kujikwaa pale mbele, sio?
Yeah.
So unajaribu kuadvise, just learn to take advice from people, especially if it's good advice, financial advice. And the people ambao wanakujanga nyumbani, kitu ya kwanza, like we talked about, mi hupenda kuambia watu ukitoka nyumbani, no credit. One thing niliambiwa when I landed in this country, no credit is better than bad credit.
Very true.
So umekuja na clean slate, umekuja na very clean slate, you are at a very high advantage. Uko hapa, umeanzia maisha hapa already. Maanake kuna watu wameishi hapa wameharibu mambo yao, wako chini, wewe uko hapa juu yao.
Yeah.
So make sure it's from here on ni kuelekea juu.
Huna bad credit, huna criminal record mbaya.
Yes. Sasa usianze hiyo niko uko kwa ndege.
Yeah.
Hiyo ndege you have two choices. Uinamishe mapua chini kupeleka ama umaintain ama uende juu. But the best way to do is ndege it does better when it's flying. So no credit, no criminal history, shikilia hapo. Those are the things you're being taught. Mimi nakumbuka when nilipofika hii nchi, ilinichukua miaka ngapi? Maanake unajua watu tulifika hapa na ukarabati, watu wengine wanatoka Kenya na wamejaza zile green card wanafika hapa wako sawa. Si hatukukuja hivyo.
Yeah.
Si tulikuja kivingine.
Yeah.
Tulitumia njia tofauti tofauti tukafika mahali tuko. So I remember when nilikuwa bado natengeneza mambo yangu ya vyeti na nini. Nilikuwa siondoki nyumbani. Watu walikuwa wananiita, tunaenda Kansas City, njoo twende road trip. Nilikuwa na list ya what if.
Yeah.
Hii road trip tunaenda, what if? Kwanza ni Wakenya. Wakenya tunapenda pombe.
So niko na list ya what if.
Unakuta mtu ana open bottle, ana
Tuko na list ya what if. Mimi already saa hiyo labda mi ni illegal. Tuko na list ya what if. Right? What if huyu mtu tunaenda naye aanze kulewa, polisi asimamishwe. Sisi wote tunafanya nini? What if huyu mtu anatafutwa na mimi niko kwa hiyo gari? So those are the things you have to be very careful about. Just kuwa focused on what you want, what has brought you here. Kuwa mpole, fuata maagizo, seek advice, na ukiambiwa maneno fuatilia. That's all I can tell people to succeed. Anzia hapo pole pole, usiwe na mambo mingi. Hii vitu vingine yote mimi niwaambie watu, everything else you see people doing, mtu anaendesha Mercedes, anaendesha Range Rover, you will drive them if you want, but you have to start slow. You have to start humble.
Na huwa mimi naambia watu jinsi ya kujifariji ni hii hapa. Mtu akaendesha gari kali sana, wewe kichwani kwako ana mkopo mkubwa sana. Nasema yeah, ni mkopo.
Hii ni nchi ya kukopa. Hii ni nchi ya kukopa. Hapa si Afrika.
Unaonyesha Mercedes Benz, okay, you have bigger loan.
Afrika bwana, nyumbani bwana, unaingia kwenye dealership unawekelea kwa meza, nipe hiyo 2024. Hakuna mtu atakufuata. Hapa huwezi nunua gari cash.
Yeah. Oh, no.
Ukiwekelea cash unaenda nayo kwa nyumba, unapata nani yako ngoja? IRS. Ile gari ulinunua cash umetoa wapi pesa?
Ndio hapo.
Hebu leta makaratasi tuangalie. Labda wewe unauza madawa nini. So vitu kama hivyo. So mi huambia watu usikuwe na haraka na maisha. Life, if you learn the secret of life, life iko na certain path ambayo mostly I would like to say everyone is said to be on. So hakuna mtu like Dr. V alisema umaskini, hakuna mtu ambaye atakuwa, kila mtu, anyone, everyone, anyone can succeed in life. Tunapitia the same path. If you look at the binary, tunapitia the same path. It's the decisions we make that now starts to take us off track.
Exactly.
Unaelewa? So mi husema hakuna mtu utafika Amerika. Utafika Amerika kama ni watu wanaenda na iPhone 15 ama by the time ufike utakuwa na iPhone 20, you will own even a better. By the time unafika hapo utakuwa na iPhone 22.
Yeah.
Sasa hii watu wanatoa jasho sababu ya iPhone 15. Lakini wewe utakuja kuwa na iPhone 22. You'll have a better one than what is right now. So just be patient, your time is coming.
The time is come, yeah.
Yeah, that's all I tell people.
Na wewe kwa kipindi cha, sijajua ni kwa kipindi gani umejibase katika masuala ya entrepreneurship, masuala ya even truck driving na mambo mengineyo. Watu wengi tukitoka Afrika tunakimbilia kufanya kazi muda wetu wote. Yaani kwamba tunaangalia, oh, nilikuwa napata kiasi fulani cha fedha, ngoja niendelee kupiga kazi, nipige kazi. Wewe ni mmoja hata kwenye video zangu nazungumza kwamba Wakenya sio kama wengi wa Tanzania. Wakenya wengi wanapenda kuingia sana kwenye business, especially wanapokuwa overseas. Wewe kilichokufanya uingie kwenye masuala ya self, yani masuala ya business, entrepreneurship, truck driving na any other thing ni vitu gani?
This one goes back a bit. It goes back nitairudisha nyuma kidogo.
Ndio.
Sisi wote tunakuja huku manake tunatafuta maisha mazuri kuliko yale tunapitia nyumbani.
Yeah, mazuri.
Na you, me, tumekuwa na maisha tofauti.
Yeah.
So wakati nilipotoka nyumbani, familia yangu, mama yangu, madada zangu, hawakuwa na, tulikuwa maskini, if for lack of better, tulikuwa very very poor.
Ndio.
So nilipotoka nyumbani niliacha hali kama ni mbaya.
Yeah.
Unaelewa? Nilipofika hapa nikapata kazi. Kazi yangu ya kwanza kabisa nilikuwa watchman. Napewa jacket na shati nyeupe, na ilikuwa ni wakati wa baridi.
Oh man.
I know, right?
Ndio maana unaichukia Kansas na Missouri huko.
Nikawekwa wapi? Kwa theater, ile theater ile wanafanyanga symphony.
Yeah.
Wanasema na theater nyingi ziko wapi? In the downtown, in the CBD, kwa downtown kule, unajua, close to the, to let me say close to high crime rates.
Yeah. Yeah.
Because mahali kuna city center huko ndo kunakuwa na crime sana sana.
Yeah.
So wakasema tunakutuma wapi? Uende huko uchunge. Wakati guests wetu wanakuja kuangalia theater, tunataka unasimama nje make sure, because wanakuwa mugged.
Yeah.
So that was my first job. So nikafanya, nikaenda, nilikuwa very excited. Nilikuwa nimehangaika kabisa, nikaenda nikachukua kazi yangu ya kwanza Amerika, nikasema nimepata kazi. Nilikuwa nilipwa $7 na 25. Hamna tip, hamna kitu. Hiyo ndio ilikuwa fedha yangu. So nikaenda nikafanya hiyo kazi. Ilikuwa wakati wa winter. Baridi ilikuwa inanichapa hapo nje. Baridi za kuchapa mpaka kesho unafikiria, you think twice kabla uende kazini kesho.
Lakini huna namna, inabidi uende.
Huna namna, lazima uende, manake sasa bills zipo zinakuandama pia, sio? So nikafanya hivyo, nikajaribu kufanya hiyo kazi, ile fedha haikuwa inatosha.
Manake ikifika ukilipa rent, ulipe kodi yao na kila kitu, unabaki na hela kidogo, na hiyo ni mwisho wa mwezi.
Kwanza ushakata kodi yao,
Sasa simu zinakuja kutoka nyumbani. Mambo vipi bana, chakula tumengoja. Nani amefukuzwa shule tu, amekosa nauli, anahitaji nauli ya kurudi shule, mtoto wako, dada yako mdogo mwingine anahitaji nini. So unatuma, unabaki bila. So nikagundua kazi moja haitoshi. So nikafanya nini?
tafuta nyingine.
Itabidi nichukue kazi nyingine ya kufanya. Sasa unakumbuka sasa uko na kazi unafanya mchana na usiku. Sasa ndio hiyo kazi sasa inakuwa sasa ni unakuwa sasa unaingia system vizuri. Mimi husema unaingia kwenye system, unakuwa kama computer, unakuwa generic. Unatoka kazi moja unaingia kazi nyingine, ndio hela itoshe. Lakini nikagundua after I did this for 5 years. Was it 5? 2, 9, 10, 11, 12. For about 3-4 years. Nikagundua hata nikikuwa na kazi mbili, mwili yangu ilikuwa inaanza kudhihirika. Kuna wakati nilikuwa na kazi tatu. Nilikuwa naamka saa 12 asubuhi, saa 11 naingia kazi 6. Saa 12 unaingia kazi, unafanya mpaka saa 8 mchana. Niko na lisali moja to the next one.
To go to another one na kurest muka in between.
Yes, kuanzia saa 9 hadi saa 4, saa 5 usiku. Alafu niko na ingine, kuna ingine ya saa 6 usiku unashikilia mtu unamuomba na kaa mpaka saa 8, alafu unaenda unalala masaa 2.
Alafu saa 6 usiku.
So kuna wakati two things ambayo ilinifanya nikaingia into entrepreneurship. Kuna vitu mbili. Kuna wakati nilifanya hiyo kazi for so long, nililala. Maanake nilikuwa na gari, so nilikuwa na tukitoka kazini nikabeba mwenzangu, nikampea ride. So wakati nilikuwa nampea ride, tulikuwa kwenye highway, naendesha gari.
Ukasinzia.
Namuendesha gari na 60 miles. Tunafanya 60 miles because nimechoka.
Yeah.
Sasa mimi nikasinzia. Gari ikaanza kutoka kwenye barabara. Ikaenda kwenye exit. Huyu naye hajui because hiyo exit ndio yake. So yeye amerelax tu, ametulia.
Ah, yeah, najua.
Ametulia akifikiri najua kitu nafanya. Kumbe mimi nililala. Niliamka hivi najipata niko hata barabara iko highway interstate iko kule nje. Nikagundua hapa nimekuja kukufa America.
I have to make a change.
I have to make a change. But to what? So nikapunguza kazi moja nikabaki na kazi mbili. Nilikuwa naenda kazi mbili sasa at least nikaanza kujipa nafasi ya kulala. But see now you can't have it, you can't have your cake and eat it, right? You can't have it both ways.
Yeah.
Huwezi kuwa na kazi tatu unachoka mwili inakufa. Ukibaki na kazi mbili fedha inapungua.
Bills, yeah.
So nika realize this is not working for me. And then one time kuna Msomali, I met a very old Somali man. Mzee fulani kutoka Kenya lakini ni Msomali. Amefanya kazi ya trucking, self-employed. Na hizi kazi unajua tukiwa Afrika tunazichukia because waendeshaji wa trailer nyumbani hatu consider kama ni kazi chafu.
Yeah. Yeah, tuwape heshima na inalipa kidogo.
Sisi tumepituko because nyumbani mimi niko na background ya IT, mimi ni mtu wa makompyuta, kutengeneza makompyuta. So huyu mzee akaniita nimtengenezee laptop yake. So nilipoenda kumtengenezea laptop yake, akanipenda sana, akaanza kunifungukia, akaniambia nimetoka Kenya. Nilikuwa nimeenda Kenya lini? Nimeenda Kenya mwaka mzima. Nikamwangalia, umeenda Kenya mwaka mzima? Na hizi bill za Amerika unalipa aje? Akaniambia nafanya biashara. Biashara gani? Naendesha lori. Nikamwambia, hilo lori unaonanga watu wakiendesha unaendesha? Na kumbe aliporudi ako na vijana 7. Unajua Wasomali wanazaa sana.
Yeah.
Ako na vijana 7 rika yangu wazee. Alirudi nao wote. So nikapiga hesabu zangu, mimi ni Mkenya, nikapiga hesabu nikajiuliza, huyu jamaa ametoka hapa ameenda amechukua hajafanya kazi mwaka mzima. Amerudi amelipia watoto wake 7 nauli ya ndege.
Nauli, yeah.
Nikapiga hesabu nikasema, he, hii ni kazi gani huyu jamaa anafanya?
Well, almost 15,000.
Sasa hapo akanizingua, nikasema hapa nataka kujua. So tukaongea, ndiye akaniambia kuhusu trucking, akaniambia ni kazi mzuri, but pia akanipa option, akaniambia you can go back to school and do your masters ama ufanye hii, but I would not advise to do, enda tu ufanye masters.
Because masters for what?
But sasa mimi nikajiuliza, sasa nikirudi shule nifanye masters, that means already zile masaa, ile kazi zangu mbili nimepunguza, naumia.
Umepunguza nyingine.
Tena nipunguze ingine tena, nikaona hapa sitaweza, acha mimi niingie kwa, nikaingia kwenye hela kwa job. So nikaenda akanifundisha where to go, nika apply, nikaenda nikafunzwa nini na nini. But my main goal, to be honest, hii sasa ni tunaelekea karibu miaka 5 sijaenda nyumbani, sijaona mama yangu, madada zangu wamekuwa wakubwa, ninawalipia shule na nini, but sijawaona. So vitu viwili vili encourage kuingia into business. Number one, I needed to control my schedule. I needed to say, nikikaa hivi nikisema nataka kupanda ndege niende nyumbani kuona mama yangu mzazi, sina mtu wa kuuliza.
I can do that.
Unanielewa? Sina mtu wa kuuliza na aniambie.
Na kwamba sio naenda, how long I stay, I decide.
Kwanza aniambie, "Oh, ulikuwa mgonjwa last week, ulichukua 3 sick days off, umechukua siku zingine, sasa hauna siku za kutosha." So nikasema hiyo it doesn't sit well with me. Kitu cha pili, nikienda nyumbani Afrika nita afford vipi? So I need to make enough money to support the decisions I make. That's what nikaona the only way ni kuingia sasa kwa biashara, na ndivyo ndo nilianza, na it has been a joyride tangu 20, nilianza hii biashara lini? 2013. Miaka imefanya kama 10 years sasa. So and I nilipata whatever I needed. Ukijipanga vizuri, ukikuwa serious na ukuwe focused, it works. America, kitu moja napendea America, naambia watu systems zimewekwa that works, si kama nyumbani. America unaweza anza kupika chapati mayai kwa jikoni yako na uanze kuuza. Within 2 years hiyo chapati mayai itatoka kwa jikoni yako, utaenda ufungue duka, uanze kuwa na bakery pale nje. And it means you're progressing because the systems are there. But nyumbani hazipo. In fact, nyumbani unachukua kama 500,000, 50,000, unafungua biashara, badala ikuletee pesa, hiyo pesa ndio inaanza kushuka. Unaelewa? So very few people succeed in business back home. So here it works. So I'm glad nilianza and I've never looked back since then.
Na kwenye hapo unafanya kama owner operator wa trucking au unafanya?
So nilianza in steps because me, I believe in starting from, nikitaka nikikuwa invested in something, I start from the ground, eh? So the best thing I did, I went to boot camp, nikafunzwa kuendesha lori na trailer. Nilipotoka hapo nikaandikwa kazi kama dereva. Nikafanya kama mwaka moja na nusu, nikatoka hapo, nikaacha kuendesha gari, nikatafuta mtu Mkenya ambaye ako na lori, nikampa deal, nikamwambia, "Fanya hivi, wewe nunua lori ingine niendeshe hii niwachie, lakini tutagawana fedha nusu nusu." Manake bila mimi pia atengezi pesa, sababu nilikuwa nimeandikwa kazi kama driver. Ukiwa kama driver haulipwi fedha nzuri, lakini ukichukua mtu mwambie ile pesa unatengeneza na hii lori tunagawana nusu, wewe chukua nusu nusu, tutoe pesa ya expenses the cost to calculate the expense, mafuta nje na nini, yes, ile profit na split.
Take expenses, the profit, then tuna split.
It was better than being employed and being, na kumbuka nilikuwa nimechukia kuandikwa kazi. So nikaanzia hapo, nikamwendeshea gari for about 2 years, nikasave enough money, nikanunua lori yangu, nikakuwa owner operator. Nikafanya kazi with as an owner operator for about 3 4 years. After that nikatoka, nikafungua kampuni yangu. Now I am fully fledged, niko na kampuni yangu, niko na trailer zangu na kila kitu.
Una trailer ngapi?
Niko na trailer mbili, lori mbili.
Ah, hongera sana.
So ndivyo tu.
Mara mwisho umeenda Kenya lini?
Nimekuwa Kenya July
July last year.
last year. Hata ningekuwa nimeenda saa hizi.
Ulivyofika Kenya, ulivyoenda last year, what was the first food uliokula?
Ah, hiyo swali ni nzuri na ni ngumu because mandazi number one. Nikifika hivi mimi hukula mandazi. Cha pili, matumbo. Sijui kama mnakula matumbo Tanzania.
Utumbo ya.
Matumbo bwana na ugali.
Ya utumbo mi wa mbuzi ndio naupenda zaidi.
Na napenda mbuzi lakini hapa nakula mbuzi.
Ah, yaani utumbo lakini wa mbuzi.
Oh, utumbo wa mbuzi.
Yeah, ule ni
Oh, okay. Ya utumbo, napenda utumbo na kuna ile kuku wa kienyeji, ule kuku wa kienyeji.
ya kuku wa kienyeji ya.
Bas. Zote hapo. Natandika meza, una hiyo siku hauna uchukui simu na mtu, unajifurahisha tu, unasema nimefika nyumbani, asanti. Unakula, unafurahi.
Kwa ulienda nyumbani kwa mara ya kwanza baada ya how many years? 5, 6, 5 years.
5 years. Nilikuja hapa 2009, niliketi, nilianza kwenda Kenya 2014. 2014 ndo nilianza kwenda Kenya.
Moja ya kitu ambacho huwa kinakuwepo ukisafiri ukatoka nje ya Marekani, ukirudi unakuwa very fresh, unakuwa na energy zaidi.
Yes.
Wewe ulikukuta hiyo situation?
Ah, I don't think unarudi na energy.
Yaani kwa sababu unakuwa unaiona Marekani katika engo nyingine, yaani kwamba hata kusema kwamba nifikirie biashara au nini, yaani you have time to reflect, kwa sababu kama humu ndani unapambana humu, yani uko ndani ya humu, yani kama unasukuma gari uko ndani ya gari, ila kutoka nje ya Marekani you have time, oh man, kuna hata kusema ufikirie biashara, huku kuna biashara nyingine, ngoja nikichukue kitu fulani, yani kwamba you have fresh mind tofauti kuwemo humu ndani muda yeah.
Yes. Ndio unarudi refreshed. But for me it has always been opposite. Because nikirudi nyumbani bwana, mimi ni mfalme. Nilisikia ukitumia jina gani? Ati ukirudi Kenya wewe ni Bill Gates ama kitu kama hiyo. Ukirudi Tanzania wewe ni Bill Gates. So mimi nikienda every time, kila wakati na haijawahi badilika. Nikipanda ndege niende nyumbani, huwa naenda kama miezi 3, miezi 4 alafu narudi.
Nikirudi hata sitaki kukaa hapa anymore. Nataka tu, because unajua ukiwa kule uko mfalme, haufui nguo, unapikiwa chakula, unaelewa?
Yeah.
Unafanya vitu zako tu kwa utaratibu.
Your friends, you can go out, unakula chakula natural fruits.
Yes. Sasa umerudi hapa, unarudi hapa mara unajipikia chakula, hata hujui utakula lini. Unaelewa, hiyo ni kazi mingi. Alafu unaanza kukumbuka kazi, ukikumbuka kazi na last week ulikuwa baharini mahali umetulia, unaelewa?
Yeah.
But to be honest, once you get back to work, ndio unakuwa you have a very good one thing I know is huwa nakuja nikirudi hapo huwa nakaa kama wiki 2 sijafanya kazi. Napumzika tu. Nikijisettle myself, nikijireset, nikijireset, but once nikishaingia kazi ni hivyo. Nikishaingia kazi I know for a fact niko very well set. So napenda kusafiri. It's a good break that I always take. But now nimeanza sasa something else where instead of going home because of that feeling ya ku hiyo feeling ya kutakataa kurudi.
Yeah.
So sasa nimeanza kusema nimeenda nyumbani mara mingi sana. So nimeanza kuenda sehemu nyingine nyingine kama kule kwenyu Uganda.
Yeah. Kwa sababu unaambia watu sometimes tunavyosafiri kwenda nyumbani kwetu, unaenda kwa sababu ni kwenu, sio vacation.
Sio vacation.
Sasa inabidi ifike kipindi unaenda vacation, maana vacation sio unaenda nyumbani kwenu.
Exactly, because unajua pia kule nyumbani pia kuna responsibility, majukumu pia yanakutarajia unapofika tu hivi, mama yako mzazi, dada zako, watoto, hiyo yote.
Yeah. Yeah.
So ndio hivyo.
Okay.
So sasa nowadays nimeamua it's better nikienda nyumbani nakaa wiki 2, natoka naingia Zanzibar kidogo, narudi, naingia Uganda kidogo, naingia Rwanda, hivyo. Alafu narudi. Sasa nikirudi niko na better mindset.
Okay.
Inanipa nguvu ya.
Mimi nashukuru sana kwa kuweza kushare story yako. Tunaamini watu wengi watakuwa na hasira baada ya kupata hii hapa ambayo ni motisha, kuwa inspired na kuweza kujua kwamba no matter what, kila mtu tulivyoanza hapa tumesafisha kazi za vyoo, tumefanya kazi gani, lakini in the end lazima kufanikiwa kupo as long as ukienda taratibu na kufuata maelekezo.
Yes. Kufanikiwa kupo taratibu. Safari ya, yes, safari yako ipo.
Yeah. Yeah.
Ipo, itakupata hiyo, and your destination is there.
Mimi nashukuru sana.
Asante.
Mungu azidi kukubariki.
Asante baba.